Menina ameachia kazi yake mpya ambayo inaitwa Nyumba Kubwa, ngoma ambayo ina mahadhi ya Singeli, na hapa amezungumza ukewenza. Unaelewa kabisa masuala ya ukewenza anavyokuwa mke mkubwa na mke mdogo wanavyokuwa wanazinguana katika nafasi hiyo. Kwa hiyo yeye amevaa uhusika wa nyumba kubwa ama mke mkubwa, na humo ndani amezungumza vitu vingi sana. Sasa maoni yamekuwa ni mengi sana ya mashabiki kwa hiki ambacho Menina amekiimba, kwa sababu wengi wanadhani labda amekuja kumjibu Zuchu kwa kile ambacho Zuchu amekiimba kwenye ngoma yake ya Nyumba Ndogo. Tunaelewa Zuchu ana ngoma yake inaitwa Nyumba Ndogo, lakini pia ina mahadhi ya Singeli. So watu wanafikiria pengine kwa asilimia kubwa Menina inawezekana itakuwa amemjibu Zuchu kwa hiki ambacho amekiimba umu. Lakini labda niwakumbushe kitu kimoja. Juzi kati Menina aliposti video ambayo inaashiria ni kama teaser ya ujio wa ngoma yake, alafu akaandika sasa itakuwaje tukutane huko, akaweka hashtag bimkubwa pambe. Kwenye comment hapa nikaona Zuchu amekuja ku comment na kucheka kwa hiki ambacho Menina amekiposti. Kwa hiyo hii ni ishara ya kwamba pengine pia Zuchu alikuwa anafahamu nini kinafuata au ni vipi, kwa sababu kwa hii posti ya Menina amekuja hapa na kucomment Zuchu mwenyewe. Baadaye tena Menina ndio akaitoa ngoma yake rasmi, wimbo mzuri sana, unaona. Na nilikuwa napitia baadhi ya comment kwenye posti za Menina. Unajua watu wengi wamezoea kumuona Menina katika filamu akiigiza kwenye Jua Kali, na pengine kuna wengine hawajamuona akiwa anaimba, wanaamini pengine labda kwenye hii ngoma ndio kabahatisha, au pengine ameamua kujaribu kufanya muziki tu kwa sababu labda hawakumuona akifanya uimbaji. Sasa Menina pia aliwahi kushiriki Bongo Star Search na alifika katika nafasi za juu kabisa, ila bahati mbaya hakuweza kushinda. Kwa hiyo kipaji cha uimbaji Menina anacho, na kama unafuatilia vizuri kuna ngoma nyingi ambazo alishazitoa. Menina tumemjua kupitia uimbaji. Haya mengine ya kuigiza na vitu vingine yamekuja tu baada tu ya kushiriki kwenye Bongo Star Search kule kufanya poa, japokuwa hakushinda, baadaye akatoka akaachia kazi zake. Kwa hiyo ni msanii ambaye ana kipaji, ana uwezo mkubwa kabisa wa kuimba, labda tu kwa sababu alikaa kimya kwa muda mrefu na wengine hawakuweza kusikia kazi zake, ndio maana wengi wanamwambia kumbe unaweza, wanashangaa baada ya kumsikia ameimba. Wengi wanashangaa kuona mpaka Menina anaweza kuimba, kwa sababu pengine hawakujua kama ana hicho kipaji. Kwa hiyo ni wazi kabisa ni msanii ambaye ana kipaji kikubwa cha kuimba, ana uwezo mkubwa wa kuimba, ndio maana pia hata kwenye Nyumba Kubwa amefanya vizuri sana, japo wengi wanaamini inawezekana ikawa amemjibu tu Zuchu, kwa sababu Zuchu aliachia Nyumba Ndogo. Nikuachie wewe uniambie tu na mtazamo gani kwa hiki ambacho amekiimba Menina. Umesikiza ngoma yake, unaionaje Nyumba Kubwa ya Menina? Achia maoni yako, alafu kubwa kabisa endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.